Amemtaja Rais Ruto akisema kwamba wametuma kila squad kuweza kumwandama kule Othaya Church Service kule Nyeri. Na jambo hilo limeweza kuandamana pia na picha ambazo tumeziona huko zikitoka. Tumemwona video yake akivuka kwenye fence. Actually, Rigathi Gachagua was escaping through a fence akiandamana na some of the people ambao walikuwa wanaonekana kama ni clergymen from the church ambayo alikuwa ameenda kule. Na swala hili la kutumia lugha ya vitoa machozi, vurugu, ni jambo ambalo limekuwa kwa muda likimwandama Gachagua. Sio mara ya kwanza tuliona katika maeneo kule ya Kariobangi, vile vile pia kuna wakati ambapo vile vitoa machozi viliweza kurushwa ndani ya kanisa, na pia tukaona maeneo ya Kasarani wakati fulani pia akiwa amefika maeneo hayo kuabudu, Rigathi Gachagua wakakuwa disrupted na vitoa machozi. Kwa hiyo ni swala ambalo bado ni story ambayo inaendelea tu kushika kasi kwenye mitandao ya kijamii, watu wakitoa maoni tofauti, visa hivi vikifanyika ndani ya makanisa yetu, vurugu hizi zikimwandama aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua. Sijui maoni yako ni gani kuhusiana na hizi taarifa? Unafikiri pengine serikali haina mbinu nyingine ya kuweza kumpinga Rigathi Gachagua? Kama ni hao pengine ndio wametuma hivyo, kwa sababu hatujapata any statement from the police.